Unapokutana na Allah umemkosea, inna Allaha ghafurur rahim, anaweza kukusamehe kwa sababu ni mwingi wa kusamehe. Lakini ukimkosea mwanadamu mwenzako, hapo kuna kazi, kwa sababu siku ya Kiyama itabidi umlipe. Na je, wakiwa wengi unakuwa muflis. Atadruna manil muflis? Unamjua muflis ni nani? Masahaba alisema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, ni mtu ambaye hana asset, hana mali, hana hela. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almuflisu man yati yawma alqiyamati bisalati wa zakati wa saumihi wa hajjihi wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Muflis si mtu ambaye hana hela, ni mtu siku ya Kiyama amekuja ibada zake mzuri, kaenda haji, anafunga saumu ya fardhi na sunna, anatoa zaka, lakini alidhulumu wanadamu, kamtusi huyu, kampiga yule, kaiba mali ya yule, kamwandamaini yule, vitu vidogo vidogo hivi. Siku ya Kiyama kila aliyekosewa anakuja kuchukua hasanati. Wakachukua za sala zikaisha, saumu zimeisha, bado kila mmoja analalamika. Zikimalizika, na kuna watu wasema huyu pia alinidhulumu, alifanya dhulma kwangu, huna kitu. Anaambiwa yule mtu, una dhambi? Ndio. Aya, bwaga kwa huyu. Thumma yutrahu finnar. Hii ndiyo hatari ya maisha. Sasa huwezi kuepuka hili la kumes katika maisha ila uibebe hadithi hii, ubebe wasia huu, ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote pale utakuwa, kwa sababu Allah yuwakuona. Watawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Huyu ndiye wa kumwogopa, na si kuogopa kiuadui, ni kuogopa kuvunja uhusiano katika maisha yako.